Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Hivi juzi kulikuwa na picha ambazo zilikuwa zikitrendi. Picha hizo zilionyesha Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, Tiffah na Nillan pamoja na Mama Dangote wakiwa airport. Inasemekana kwamba Uncle Shamte na Mama Dangote walienda kuwasindikiza Diamond Platnumz na Zari wakati wakiondoka kwenda South Africa. Tunajua kwamba Zari the Boss Lady alikuwepo hapa nchini Tanzania na sasa ameondoka na kwenda huko South Africa. Safari hiyo ilizaniwa ni safari ya Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake tu, lakini imekuwa tofauti kabisa baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa airport hapo. Kusema kweli, katika ndege walionekana watu watatu tu, Zari the Boss Lady, Tiffah na Nillan. Sasa cha kushangaza ni kuhusiana na picha ambazo zimekuwa zikitrendi sana katika mitandao ya kijamii, hasa hasa platform ya Instagram, ambapo ikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa na Tiffah akiwa na Nillan. Watu wengi walikuwa wakitamani kujua ni nyumba gani ambayo Diamond Platnumz amefikia. Sasa kupitia The One Official na kupa uthibitisho kwamba hii nyumba ni nyumba ya Zari the Boss Lady. Ukiangalia aliposimama Diamond Platnumz mkono wa kulia, kuna jiko fulani, ni majiko ambayo yanatumika sana kuota moto. Sasa kuna picha na video ambayo inamuonesha Zari the Boss Lady anaenda katika jiko hilo hilo ambapo picha ilipigwa Diamond Platnumz na Tiffah wamesimama pamoja, na Zari alionekana kwenda katika jiko hilo hilo ambalo Diamond Platnumz aliweza kusimama na Tiffah. Moja kwa moja Zari alithibitisha kwamba Diamond Platnumz yupo South Africa na yupo katika nyumba yake yeye huko South Africa. Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamekuwa na mipango mingi sana tokea mahusiano yao yarudi kama mwanzo. Kama unakumbuka, Zari the Boss Lady aliweza kupata nafasi kubwa ya kuchaguliwa kuwa balozi wa utalii wa Tanzania. Jambo hilo lilimfanya sasa Diamond Platnumz aweke mipango sawa huko South Africa ya kumfanya Zari the Boss Lady ahame South Africa na kuja kuhamia Tanzania. Ikiwa kama baba, lazima jina lake litumike na lionekane sehemu tofauti tofauti za watoto wake wanaposoma na wanapoenda kutalii. Sasa jambo hilo limekuwa jambo kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwani akiwa kama baba lazima ashughulikie na aende nalo bega kwa bega. Zari the Boss Lady kupitia caption yake amekuwa akisapoti utalii wa nchi ya Uganda na kutangaza utalii wa nchi ya Tanzania, huku Zari the Boss Lady akihamasisha watu kuenda kuitembelea moja kati ya nchi nzuri sana utalii ya Tanzania, huku akionyesha vivutio mbali mbali vya utalii ambavyo mtu akiingia katika nchi ya Tanzania anaweza kukutana nayo. Zari the Boss Lady amekuwa mwanamke wa kwanza pekee kutokea katika nchi ya Uganda kupewa ubalozi wa kuwa na ubalozi wa kutangaza utalii wa Tanzania, huku watu wengi wakitoa sifa na pongezi kwa nafasi hiyo ambayo ameipata, kwani kuna wanawake wengi ambao waliokuwa wakitamani nafasi hiyo lakini wamekosa. Kutokana na nafasi ambayo Zari the Boss Lady amepewa, hiyo inafanya kuwa mwanamke pekee kutokea huko Uganda kupewa nafasi kubwa kama hiyo. Lakini kuna mtu ambaye anapenda sana kufuatilia maisha ya watu. Huyu ni Mange Kimambi. Yaani kula yake inatokana na tonge la mdomoni kufuatilia watu, maisha ya watu. Nakumbuka kuna kipindi ambacho Zari the Boss Lady aliweza kuingia pale bungeni na kupewa nyadhifa hiyo ya kuwa balozi katika utalii wa Tanzania. Lakini Mange Kimambi aliweza kusema kwamba nafasi hiyo ni nafasi ya upendeleo, kwani Follower wengi wa Zari the Boss Lady ni kutokea katika nchi ya Tanzania. Sasa ikiwa atahamasishaje watu ambao wanaishi katika nchi hiyo hiyo, nchi ya Tanzania, huku akisema kwamba Zari the Boss Lady hafai kabisa kupewa ubalozi, kwani matendo yake yanadhihirisha wazi kwamba ni mtu mbaya na anapenda kutukana, huku Mange Kimambi akiendelea kuchafua jina la Zari the Boss Lady. Licha ya maneno hayo, bado Zari akaendelea kushikilia nafasi yake ya ubalozi, huku watu wengi wakiendelea kumpongeza na kumponda Mange Kimambi asopenda maendeleo ya watu na kupenda kuona watu wakiendelea kuumizana huku na kule. Sasa jambo hilo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, huku Zari the Boss Lady hakuweza kujibu kitu chochote. Amekaa kimya na kufanya shughuli zake ambazo zinamletea fedha katika maisha yake. Siku zote unapomfuatilia mbaya wako anakupotezea muda, huku yeye yake yanamwendea. Muda wako wa kumjibu ndio muda wake wa yeye kuendelea kujitangaza kupitia jina lako. Sasa jambo la muhimu ni kuendelea kukaa kimya na kufanya vitu vyako, kwani kula yake inategemea jina lako. Inadaiwa Mange Kimambi yuko pale nchini Marekani, huku akitegemea mwanamume ndiyo alete chakula na maisha yaendelee. Bila hivyo basi hakiliki kitu hapo. Huku Zari the Boss Lady akiwa mwanamke pekee ambaye anajishughulisha na maisha yake, huku hategemei jasho la mwanamume kuweza kula au kujipatia chakula. Ni mwanamke mchapakazi ambaye amekuwa pekee sana kwa Diamond Platnumz na kwa wanaume wengi ambao wamekuwa wakimtaka Zari the Boss Lady. Sasa jambo hilo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii ambalo watu wengi wamekuwa wakitoa comment kuhusiana na jambo hili. Wewe una maoni gani kuhusiana na kile ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukifanya? Naomba udrop comment yako chini. Ulikuwa na mimi The One Official. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi ndani na nje ya Tanzania.